Ni katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bunge lililotawaliwa na wabunge wa Chama cha Mapinduzi ambacho ndicho kilichopo madarakani. Hii leo bunge hilo limegeuka kama sehemu ya maonyesho baada ya wabunge kuonyesha hisia zao wakati wakichangia bajeti ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi nchini humo, wakidai hakuna utekelezaji wa miradi ya barabara. Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limeendelea na vikao vyake vya bajeti ambapo hii leo Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa amewasilisha bajeti ya wizara hiyo kwa mwaka wa fedha wa 2020/22, mwaka wa fedha 2020/23. Kizaazaa kiliibuka bungeni baada ya wabunge waliokuwa wakichangia bajeti hiyo kufanya matukio yasiyo ya kawaida kuonyesha kusikitishwa na utekelezaji wa miradi. Mbunge wa Ukonga Jerry Slaa ambaye alikuwa wa kwanza kuchangia mara baada ya bajeti hiyo kuwasilishwa amejikuta akilia machozi kwa kile alichodai uchaguzi umekaribia huku utekelezaji wa miradi ya barabara ukiendelea kusuasua. Mbunge huyo ambaye amewahi kuwa meya wa manispaa ya Ilala nchini Tanzania amesema kumekuwepo na wakandarasi ambao hawazingatii ubora wa barabara ikiwemo ile ya mwendokasi ya Mbagala.
Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe waziri akija hapa kujibu. Mimi nitashika shilingi ya mshahara wake, nitashika shilingi ya fungu la TANROADS. Ukiwauliza wanakujibu eti World Bank walitoa letter of no objection. Msituletee habari za namna hiyo. Sheria ya manunuzi sura ya 410 ya mwaka 2011, TANROADS ndio procurement entity, ndio anaandaa nyaraka za zabuni, ndio anaandaa sifa za muombaji. Mmetunga mtihani wenyewe, mmempa majibu wenyewe, mmehakikisha ameshinda, rais ametoa kauli, bado mnaenda kumpa kazi. Mnataka nchi iende namna gani? Sisi tunaenda kwenye uchaguzi 2025, Mheshimiwa Spika.
Aya, asante sana mheshimiwa, muda wako.
Amesema tatizo hilo linatokana na mkandarasi mmoja kupewa kazi zaidi ya nne, akitolea mfano wa kampuni ya Sinohydro. Kwa mujibu wa Slaa, mkandarasi wa kampuni hiyo ana kazi sita ikiwemo ya ujenzi wa barabara ya mwendokasi kutoka Kariakoo kwenda Mbagala, jambo ambalo limekemewa na Rais Samia Suluhu kuhusu wakandarasi kupewa kazi nyingi.
Sinohydro amepewa mradi wa mabasi yaendayo haraka awamu ya tatu toka Gongo la Mboto mpaka Kariakoo. Mkandarasi huyu ambaye tayari kilomita 2.5 zimetinduka, zimeweka ufa kule Mbagala. Mkandarasi huyu asiolipa wafanyakazi, mkandarasi huyu asiolipa wazabuni, ameenda kuongezewa kazi nyingine. Kazi hii ya kilomita 23.6 inapatikana ukurasa wa 69 wa ilani hii ya uchaguzi. Wala haikusema tutajenga mradi wa mabasi yaendayo haraka awamu ya tatu na tutampa Sinohydro. Ilisema itaenda kutatua kero kwa wananchi wetu wa Tanzania. Mheshimiwa Rais ndio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, amesema hadharani, ameonya, mmeenda kutoa kazi ile. Mheshimiwa Rais kule Mbagala alisema alienda mwezi Juni, akaenda Disemba. Hii Nyerere ndo anapita kila siku kwenda kwenye safari zake na kutafuta pesa kwa ajili ya miradi kama hii. Mnaenda kufanya vitendo vya namna hii. Mheshimiwa Spika, bunge lako hili na wewe ukiwa spika ndio litakuwa bunge ambalo limesimamia bajeti hii ambayo inaenda kutengenezea kero ambayo leo iko Mbagala, iko Temeke, inaenda kurejeshwa tena kwa Gongo la Mboto maeneo mengine. Tunakuwa ni bunge la namna gani? Mheshimiwa Spika, mkuu wa wilaya pale Temeke Jokate Mwegelo alienda kusimamia haki za wale wananchi wanaonyanyaswa na wale wa China. TANROADS wakamwandikia barua, usiingilie mikataba hii ya ujenzi inasimamiwa na TANROADS. Kuna mkataba unaosema mtu asilipe watu, ndio TANROADS hii. Alafu ukisema unaonekana una jambo lako binafsi. Jambo gani binafsi? Hatuwezi kuacha watu hao wakaendelea kufanya kazi hiyo.
Mbali na Slaa, mbunge wa Mbulu Vijijini Flatei Massay yeye amelazimika kupanda juu ya meza bungeni na kubiduka sarakasi kwa kile alichodai ni kuonyesha makasiriko yake kwa jimbo lake kutojengewa barabara ya lami licha ya serikali kuahidi katika kila bajeti.
Mheshimiwa, niruhusu leo nionyeshe mambo. Mheshimiwa, niruhusu kabisa leo. Leo ngoja nipige mheshimiwa.
Mheshimiwa Flatei, Mheshimiwa Flatei.
Niongeze mheshimiwa, haiwezekani hapa. Mnyaa, leo nimeshukia. Mheshimiwa Mnyaa, leo nimeshukia mzee. Leo ama zangu ama zako.
Hii ni mara ya pili kwa mbunge huyo kutaka kupiga sarakasi baada ya Mei 17 mwaka 2021 akichangia bajeti ya uchukuzi kutishia kufanya hivyo kabla ya naibu spika wakati huo Tulia Ackson kumtaka asifanye hivyo. Awamu hii ameamua kupiga sarakasi na kuahidi kushika shilingi ya wizara hiyo endapo hatopewa majibu kuhusu ujenzi wa barabara ya lami jimbo la Mbulu Vijijini.
Wananchi barabara waoni, mimi kila siku naambiwa upembuzi yakinifu, detail design. Sasa tunajenga, tumetangaza tenda, tenda yenyewe haionekani. Sasa hizi tena naambiwa mtangaza tena kilomita 25, Mheshimiwa Spika.
Mimi ni mtaalamu wa sarakasi, hakika nasema. Maana sasa nilichofanya kwa elimu yangu, nimepita chuo vyuo vyote, nimekuja hapa, nimezungumza. Zaidi ya hapo unafanya nini mwanaume wa watu? Nimetumwa na wananchi hapo, wanasema leta barabara, barabara hawaioni. Mheshimiwa Spika, wafika jimbo la Mbulu vijijini hakuna barabara. Mwanafunzi wa shule hawezi kujua barabara kwa sababu lazima nimsafirishe nimpeleke Babati. Wanakuja hapa ndio wanakuja kuona. Hata namna ya barabara hawajui. Kilomita moja nzima hamna. Karatu wakati wa masika, Mheshimiwa Spika, wananchi wanaomba Mungu mimi nikwame ili gari langu likikwama labda nitaelewa. Siku moja nimekwama wakasema safi sana, labda asemagi.
Kwa mujibu wa Waziri Mbarawa, serikali imetekeleza bajeti ya miradi ya maendeleo sekta ya ujenzi kwa asilimia 96.5 yenye gharama ya shilingi trilioni 1.532, ambapo hadi Aprili 2022 fedha zilizopokelewa ni shilingi trilioni 1.532 sawa na asilimia 96.48 ya fedha zilizoidhinishwa kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo kwa mwaka wa fedha 2021-2022. Sekta ya ujenzi nchini Tanzania ilitengewa shilingi trilioni 1.588 ikijumuisha shilingi trilioni 1.288 fedha za ndani na shilingi milioni 300 fedha za nje. Kati ya fedha zilizopokelewa ni shilingi trilioni 1.232 ni fedha za ndani zinazojumuisha shilingi milioni 691.1 kutoka mfuko mkuu wa serikali na shilingi milioni 541.6 kutoka mfuko wa barabara na shilingi milioni 299.9 ni fedha za nje. Kutoka Dar es Salaam, Tanzania, Asia Gamba, Mwanzo TV.